Ni nini dingi?
Issue tu unafanya pindi tu hapa.
Pindi gani?
Pindi moja linaitwa Hivi Ni Kweli. Unalijua kwanza?
Inaitwaje?
Hivi Ni Kweli?
Iko wapi hiyo?
Hiyo iko YouTube.
Kwenye nani gani? Kaunti gani?
Hem, kisia. Inaweza ikawa TV gani hapa Bongo?
Sitaki kukisia.
Kisia tu nimekupa kesi.
Sitaki kukisia.
Sasa itakuwaje?
Hapo itakuwa hivyo hivyo.
Eh. Wasafi TV hiyo.
Eh?
Wasafi TV hiyo mwanangu.
Fanya mambo sasa.
Ah, mimi njaa tu mwanangu. Njaa tu hapa.
Alafu vijana mnazingua. Yaani nataka nikuoji wewe.
Hauna nioji?
Nataka nikuoji wewe.
Sawa, nioji leo.
Ah. Inaongelea nini?
Ah, we nioji unachotaka kunioji.
Nataka kwanza mimi wewe unipange, alafu mimi nikuoji.
Mimi siwezi kukupanga, wewe umesema unataka kunioji.
Hebu nipe michongo. Hii inamaanisha nini?
Mimi sina mchongo wowote.
Hii inamaanisha nini?
Hii si kikombe. Nilikuwa nakunywa vitu hapa.
Tuone kwanza. Humo hamna kitu.
Kwema? Unyama?
Kweli familia.
Sana? Show kali.
Sasa unashindwa kuchukua pindi hapa kwa wakati.
Show kali. Pagumu hapo. Eh bwana, vipi lakini?
Fresh.
Harakati zinaenda.
Unyamwezini.
Ngoja tujaribu hapo kwa mzee.
Mwambie basi aturushie hiyo clip.
Babu, kwema? Uko vizuri?
Hebu ongea na mimi.
Ni good eh? Eh, ni unyama.
Unyamwezini dingi, mwisho wa siku ametoboa siri.
Oa, tulie basi.
Si nimekuchana babu.
Yeah. Ah, umeshikaje kikombe bila nini na wewe unatutingisha?
Yasa. Wachukue basi vizuri, waambie movie imeoka.
Eh, movie imenyooka hiyo.
Imenyoka.
Eh, kibabe kabisa.
Kibabe au vipi? Yasa.
Unyama, unyama.
Sasa issue ni nini dingi?
Eh.
Sisi ndo wakali, alafu sisi ndo wenye vipindi. Yaani nyewe ni waandaaji, lakini sisi ndo wenye vipindi.
Vipindi vyenu vipoje?
Ukiandaa vipindi unaangalia chumbani kwako peke yako wewe.
Si ndo hapo?
Sasa lazima ongee na sisi.
Uwezi.
Umeelewa? Issue ni nini?
Hichi kipindi
Kipindi gani?
tunapiga story na wana.
Twende sawa.
Mimi nataka sasa ndio upige story na mimi.
Wewe ndo nianze. Nitakurupuka tu nijue unaongea nini.
Utashindwa sasa.
Unashindwaje?
Yaani uanza kuniuliza mimi swali.
Unaongelea ugaegae au? Hichi ni nini?
Hiki kikombe, hiki swaga.
Kazi yake ni nini?
Swaga tu.
Eh?
Swaga.
Ni swaga tu.
Eh, kinyamwezi yani.
Kimtindo.
Au sio mshua? Hii swaga tu.
Poa. Bwana hawa wanaleta jeshi. Ni Wanyamwezi ila wanaleta jeshi.
Sikia, mimi niko serious au sio?
Sikiliza Mnyamwezi.
Sikize, hebu njoo tuongee kwanza. Tuongee. Mimi mwenyewe nataka hela ndugu yangu. Njoo kwanza tuongee. Hawa oh, waache wanangu. Nishaongea nao nishamaliza nao. Mimi na shida. Mimi na shida. Sawa? Na shida. Unaweza ukanisaidia hata 2000.
Kamera si hapo hii hapo.
2000 tu. Ah, sio kweli bwana.
True story.
Kweli? Kwa nini?
Kwani mnaongelea nini wanangu?
Tunaongelea kuhusu tu sanaa na michezo ya kidigitali. Wewe kama kijana, sanaa na kidigitali, digitali ni nini kwako wewe kama kijana? Digitali ina umuhimu gani kwako?
Mimi haina umuhimu wote maana nisaidii chochote.
Kwa nini? Da.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.
Release wananiita Motown Sanya, nembo ya mtaa. Niko Kigazi hapa au vipi eh? So vile ambavyo wanafanya ndo vile ambavyo wanafanya kila siku. Na leo nachokifanya nadondosha pochi. Release wa release yo. Hivi ushakuta pochi imedondoka afu hujui nani kadondosha?
Alafu mimi nachotaka kuona atakayokota, je, nikimfuata nikimwambia nimedondosha mimi atanipa? Lakini leo kwenye pochi nimeongezea kitu fulani, nimeongezea picha ya mwanangu Jako. Kwa hiyo akikuta picha ya mtu mwingine, je, atanielewa au itakuwaje? Hii ndo maana halisi ya nembo ya mtaa Motown Sanya, au vipi bwana? Na hivi ni kweli kwenye TV yako, kama bado hujawaita watoto wako kaa nao kwa sababu ni show yao pendwa vile vile. Vile vile unaweza kujua vile vile ukatumia Wasafi Beti na vile vile ukawini mapesa kwa kutumia Wasafi Beti, mkwanja kila beti. Vile vile inakupasa wewe ubeti ukiwa na umri wa miaka 18 na kuendelea. Chini ya hapo vile vile uruhusiwi pia kubeti. Vile vile unatakiwa kukaa hapo hapo kwenye TV yako. Vile vile nembo ya mtaa ndo anaelekea mtaani. Sasa vile vile itakuwaje? Hatuelewi.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Tajiri. Tajiri. Brother, samahani bwana. Huyu kaka umeniokotea pochi pale mwanangu, nilikuwa nanunua nani?
Wapi?
Mitaa pale hivi. Nilikuwa nanunua nikadondosha wakati natoa.
Pale.
Umeniokotea?
Eh.
Da, kweli mwanangu?
Kweli.
Nisaidie mwanangu.
Ha?
Nilikuwa nimedondosha wakati nanunua.
Ya kwako.
Angalia vitu ndani kama ni mimi tunanipatia ndugu yangu. Nimedondosha pale, wewe angalie.
Kweli?
Kweli mwanangu, nilikuwa nanunua nanilii hizi hapa.
Ah. Hapa kwako.
Naomba mwanangu nipatie basi.
Ya kwako?
Ya kwangu.
Kwa hii picha ya kwako hii. Hii. Kwa picha ya kwako.
Hiyo picha sio yangu.
Sasa kwa sema pochi ya kwako wakati picha sio yako.
Sasa ya nani?
Eh?
Ya nani itakuwa?
Sasa hii picha ambayo inakuwaje picha sio ya kwako hapo pochi sema ya kwako mwanangu? Picha sio ya kwako, hapo nasema pochi ya kwako. Inakuwa vipi mwanangu? Picha sio ya kwako.
Nyamu search.
Unaona?
Hamna kitu. Sasa itakuwa ya nani ikadondosha pale?
Hii sasa mna nini?
Hamna kitu, na 5,000 basi kama vipi tugawane sasa hiyo. Njoo tuongee. Tugawane basi.
Hii picha sio hii, picha ya kwako hii.
Sawa hata kama sawa kwani ya kwako sasa wewe mwenyewe si umeokota tu kaka.
Sasa wewe una mahindi shilingi 5,000 mwanangu.
Nige hata buku basi kama una haujaiba wewe si umeokota.
Kwa mimi nimeiba hii? Sasa
Sikiza basi naomba hata buku. Hata buku tu mwanangu.
kwani mimi nimeiba hii?
Njoo tuongee basi kwani tunapigishana kile.
Eh?
Njoo kwanza.
Tuongee nini sasa?
Sasa wote tumeona mwanangu pale.
Umeona nini sasa?
Nimeona pochi imedondoka.
Wewe umesema kwamba umenunua pale umedondosha ya kwako.
Sasa mimi wakati naondoka si ndio yule jamaa kaniambia pochi imedondosha.
Nani sasa? Sasa yeye ya kwake.
Mchizi alikuwa pale.
Hela ile 5,000 mwanangu, tunataka kumaindi 5,000. Ah, twende ukachenji chukue huko.
Sio basi tuongee. Wapi tena? Njoo hapa njoo tumuombe hata brother. Oa brother, una change 5,000?
Huko ndio kunipeleka.
Njoo kwanza basi.
Sasa tukachenji pale.
Ah, uko mbali sasa. Basi sikiza nikwambie. Sikia mimi na shilingi 4,000 njoo.
Eh?
Njoo. Na 4,000 hapa. Na 4,000 mwanangu.
4,000. Ah, tu
Nipe hiyo.
nikupe nini?
Njoo kaka samani. Una shilingi huyu anayo huyu.
Wewe kumbe atakunizingua rafiki yangu.
Aize. Aize kawa yeye bwana. Sasa tunaenda mpaka wapi sasa hiyo kuchange? Kwa bi mkubwa basi hapa tuombe change. Tuombe change hapa. Maisha ndugu yangu, buku naliachaje ndugu yangu? Wewe unabaki na 400.
Mwenyewe una mind una mind 5,000 mwanangu.
Wewe mbona una mind wewe umekaa nayo? Jua kali.
Ah.
Jua kali tajiri. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa, natokea Wasafi TV, chombo kwa hewa, Africa is watching. Umeona bwana? Sasa wakati mimi
Tudondosha pochi pale. Umeona bwana? Ili tujue kwamba mtu akiokota itakuwaje. Mwanangu umenikazia. Pochi sio yako. Nipe basi pochi yangu mwanangu.
Pochi yako. Kweli.
Nipe tu pochi, wewe chukua hela hiyo niachie pochi. Au niamini mwanangu? Pochi yangu kweli mwanangu. Buku kweli umenipa. Ili hapa buku umenikatia, tumekatiana, umechukua buku nne, mimi nimechukua buku. Wewe nirudishie, wewe nipe tu pochi. Hapo chukua hela. Na buku lako mimi nakupa vile vile. Sema hiyo hapa ukiuza unaweza kupata zaidi hata 5,000 mwanangu. Sasa wewe uchukua hela, mimi nachukua pochi naenda kuuza. Tumuona wote? Eh bwana, hamna bwana, tulikuwa tuna shoot hapo mwanangu. Mimi naitwa Motown Sanya, natokea Wasafi TV, au sio bwana? Tulikuwa tuna shoot mwanangu. Kwa hiyo hiyo pochi tu tumeweka kama mtego, tuone mtu akiokota inakuwaje. Nikimfuata kumwambia mwanangu nimedondosha pochi, atanirudishia au itakuwaje? Ila mwamba umenikazia. Nataka nijue kwa nini kwanza umenikazia.
Sina kitu.
Una kitu afu baada ya kuchungulia ndani kwa kutana na picha ukaona wewe unanikazia tu, mimi unaniambia ah, mwanangu nakazia kweli hadi shilingi 5,000 mwanangu, nataka baria tugawane 5,000.
5,000. Nimekula we.
Sasa mimi nakuachiaje 5,000? Wewe umekaza mwanangu. Isingerudi ile. Isingerudi. Hapo una shilingi ngapi?
Hapa.
Yani umenunua maji na nini umebakiwa na shilingi ngapi?
4,400.
Nipe hiyo 4,400 nikupe 10,000. Amini, umuone mchizi anashuti pale? Umeamini sasa? Nipo nao. Zingatia hii mwanangu. Hata na hiyo 4,000 kaa nayo, kiroho safi. Mimi si baharia. Nipe 5 kwanza. Nimekubamba sijakubamba?
Bamba.
Unyama lakini hela irudishwi kizembe. Au unasemaje? Hela lazima umkazie mtu, hela haiwezi karudi kizembe. Hii hapa mwanangu.
Manake.
Au amini? Njoo. Ndio wewe.
Kweli, ndo mwenyewe. Ndo mwenyewe.
Amechukua.
Sijachukua wapi?
Sasa kama unakataa, kama siasa anakataa kama hajachukua, umesikia cha kufanya?
Nisaidie.
Mimi nakusaidia kitu kimoja. Twende kwa nani, twende kwa mganga. Hapo yeye atakuonyesha kama nani kachukua. Kama anakataa.
Kama sio wewe, una mganga unaye?
Kama sio wewe. Mimi na uhakika.
Sawa kaka.
Imeisha hiyo.
Umeelewa?
Mimi Masai. Ukikuwa wale tuikoje
Sasa na kingine, na kingine, na kingine.
Wallet nyeusi.
Tunaweza kumsearch hapa.
sati nini?
Usimsachi, haina haja ya kumsachi. Haina haja ya kumsachi.
Unajua mimi Masai.
Masaya sachiwi. Sema nini?
Sasa huyu kama yaani huyu kama kapoteza pochi.
Huyu kapoteza pochi.
Una hakika mimi ndo nimeokota.
Na uhakika.
Basi nenda popote. Nipateni huko. Mimi naishi makumbusho.
Haujaokota?
Hatuwezi kukufuata makumbusho huko. Mimi na uhakika. Mimi nimekaa kwenye gari yangu ile pale.
Kama nisikie.
Basi nendeni kwa mganga, ile ni hela yenu. Mwambieni kuna nimekurudisha ndege.
Bwana, nitaka kutokea pangu sio kalalamika.
Haina noma.
Bwana, usio kalalamika ndugu yangu.
Mimi Masai.
Utarudisha pale pale ulipolitoa.
Ah, fresh. Hiyo hakika fresh.
Umesikia? Una uhakika?
Na hakika fresh.
Poa kaka. Basi mimi naomba namba yako, kama sio wewe muokota afu mimi nitakupigia.
Nani?
Wewe hapo.
Wewe nikupe namba.
Sasa na atakuwa muokota kama sio brother.
Piga hiyo namba.
Ni save nani?
Edward.
Edward.
Piga hiyo namba.
Sina vocha hapa.
Lete vocha unipigie, unitafute. Niko
Sasa njoo kwanza rafiki. Unauzaje pia na hizo?
hiyo hapo unachagua unataka hii.
Ah, rafiki kweli mwanangu hujaokota wewe?
Ngoja nikuulize, pochi nyeusi.
Pochi ni nyeusi. Mimi
Nyeusi mwanangu.
Ngoja kwanza.
Ngoja mwache basi aongee.
Wewe una hakika kwamba nimeokota pochi?
Anaweza kawa sio yeye, labda kaona mtu.
Unaweza tukaenda mahakamani ukaenda kutoa shahidi kwamba ni mimi ndo nimechukua pochi.
Hawezi kwa sababu hana uhakika.
Mimi nakwambiaje?
Basi nipigie simu.
Njoo basi kwanza ninunue.
Hapo mimi ndio na pochi.
Naomba ninunue basi.
Mimi ndio na pochi, na pochi ndio hii hapa.
Da.
Nitoa huko.
Hebu itoe mwanangu rafiki. Kumbe
Kumbe umeongea kwamba mimi ndio nimeokota. Wewe ukaniambia.
Mimi nimesema bro nimeona umeokota pochi yangu.
Nimewahi kupoteza pochi kuna 800,000, mtu kaokota nikamfuata akaninyimia.
Ah, ya kwako wewe.
Siku ya mwisho.
Ya kwa ngoja ba nyamaza na wewe basi. Naongea naye mimi nimekuita tu unisaidie.
Wewe mwenyewe ndio umemuita huyo hapa.
Ah, nilimuita kwa sababu aliniambia. Nisikie wewe si mwanangu. Tunaongea bana, nisaidie tu.
Nendeni kwa mganga.
Hatuwezi kwenda popote.
Niko makumbusho hapa.
Naomba bana nisaidie. Da, rafiki.
Zipo vyote?
Da, Mungu akubariki sana rafiki.
Angalia kwanza, viko vyote?
Ziko zote, ilikuwa na 10,000 hapa da.
Viko vyote.
Viko vyote, bless up.
Mimi Masai siwezi yaani ungekuja kwa kupaniki sikupi hiyo pochi.
Da, nakubali mwanangu. Masai, hii hapa mwanangu, zingatia. Sema nini?
Umemwona?
Sikiza sasa. Kwa tuna shoot tu bwana, pochi kwa tumeweka kama mtego. Kwa hiyo tunataka tuone. Tunataka tuone mtu ana uwezo gani akiokota kitu, kama mtu akimfuata ataweza kama. Sema umekaza unajua umeniogopesha.
Lakini umeona mimi ningesema sina hiyo pochi, 10,000 hainisaidii chochote.
Kabisa.
Hainisaidii, lakini mimi nimewahi kupotesha pochi yangu pale pale nani? Hapa sijui inaitwa Msaada Garage. Kuna 800,000 wallahi. Na pia pochi na ilikuwa nimevaa shuka kama hii.
Afu ukapoteza mtu akokota akakataa kurudishia.
Nishamjua mtu aliokota nikamfuata, nisaidie mwanangu, nisaidie pochi yangu mwanangu. Nisaidie. Siku ya mwisho jamaa akaja akaniambia sina pochi. Ikabidi nikaenda sehemu kweli nikaambia huyo mtu aliokota pochi, nikafuatilia.
Ulienda kwa mganga?
Babangu mwenyewe ni mganga.
Ah, ndio maana umejiamini.
Tukaja mpaka hapa, tukamfuata jamaa hapa, baba ndio amekuja kumtengeneza hapa. Yeye ndio kaja kumtengeneza hapa, mtu kapona. 800,000 akaja kuarudishiwa milioni 1. Kwa ulivyoniambia kwa mganga, najua mimi ningeenda mpaka pale ningepiga simu nyumbani. Kuna pochi nimeokota iko hivi na hivi na hivi.
Umeelewa Kabisa.
hainisaidii chochote. Hii hapa hata ungeenda wapi? Naona uwezo ukanifanya chochote.
Ungeniwahi kwa mzee wako kwamba
wewe si ulikuwa unaenda kwa mganga, lakini huyo alipoongea maneno yake, wewe naomba nisaidie kwa sababu hainisaidii chochote hiyo pochi. Sasa hivi nimepata kama hii hapa nimepata. Ameamua mwenyewe kunipa.
Umenitisha. Unajua ulipokaza siku sina pochi sina. Nikasema ah! Leo kwanza ile kauli mimi Masai. Nikasema leo hiyo simu hapo nimeiona hiyo. Ulikuwa umefikiria kuitoa?
Yaani leo nimeshachanganywa kule, nimepigana naye vizuri, watu kule walikuwa wananipokonya vitu vyangu juu. Leo kidogo ziende.
Ah, Kisa?
Kwa nini?
Ah, nimeenda tu nikakuta wafuta bangi. Wakaniambia niuzie, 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 akaniambia Masai pita hivi. Nikamwambia kutoa hivi kumweka hivi mtu, nilikuwa namuua. Jamaa akashika simu yangu nyuma, akakimbia yule jamaa.
Kweli?
Kwa mwanangu hiyo namba yangu.
Bwana bless up.
Fresh, Haina
Nitakucheki basi. Nakucheki, nipe 5.
Haina.
Sasa hapa sijui nichukue ipi hapa mwanangu. Sijui nimeiacha hapo kwenye gari. Nimedondosha hapo, sijui nilikuwa nafanya nini. Unaweza ukaniangalizia kwenye kiti hapo kama kuna pochi yangu nyeusi. Bwana kaka, ulikuwa unaniambia umeona nani? Niko na brother hapa ambaye ana makoti makoti, ndio huyo. Kaka, umeokota pochi pale chini. Eh? Oh. Naam?
Kasema
Nilikuwa pale nikadondosha pochi, sijui umeokota. Kwa kwenye magari magari hivi pale. Nikadondosha.
ndio wewe ambao ulinunua pochi.
Mimi nilinunua. Ah, kweli tumenunua koti pale kwako eh. Umeokota mwanangu? Da.
Ndio hiyo.
Sema kama ina picha ya mtu mwingine huyo. Umeweka picha. Ni wewe umeweka hiyo picha?
Hapa.
Mzee umeshaweka na picha yako kabisa.
Hamna.
Ah, kaka.
Mimi sio picha yangu.
Kweli?
Oni hata mfukoni haijaingia.
Hii picha ya nani sasa? Picha ya nani? Au kesi?
Sio ya kwako.
Hii pochi bwana sio yangu. Mimi sijaokota.
Wewe
Sema mimi niliona pochi imedondoka pale nikaona na wewe umeokota. Nikasema hapa inabidi nimfuate mzee.
ndio.
Tuongee kiutu uzima, tunafanya tunagawana na kuwaje.
Sawa sawa. Mimi sina tatizo, ndio maana nimekubali. Umeona bana? Kwa sababu dhuluma inakuwa sio fresh.
Tugawane. Sasa tumeokota, wewe si ndio umeokota, lakini hata mimi nimeona wakati unaokota.
Unaona?
Yaani uliokota nikasema mzee ngoja nimfuate kwa nyuma kwanza.
Hamna, wewe hujanifuata kwa nyuma. Aliona ni ule kwenye gari.
Ah.
Unaona mzee mmoja kwenye gari.
Kuna mzee pale kwenye gari. Tugawane bwana.
Ungeniachia tu ungeniachia tu hata kidusko hivi.
Gawa hata 5,000 bwana. Eh?
Ungeniachia tu hata kidusko hivi.
Yaani yote hata mimi sasa mimi nabakiwa na nini hapa? Maana wasije wakaja wale. Unaweza kukutana alafu ni rafiki yao ndo amedondosha.
Haya, twende basi.
Wapi?
Twende tukacheki.
Sasa hapa tukienda na hii njia wanaweza wakatuona. Kwa hiyo tusivuke upande wa pili. Twenzetu hivi. Umesikia? Au niachie tu ubaki na pochi afu wewe utauza hata pochi hiyo.
Hapa.
Eh?
Pochi ile ni pochi.
Pochi na lakini pochi si bado mpya hiyo.
Hii pochi lakini pochi. Mimi sinaga tatizo kibaridi.
Sasa ule mchizi hii picha tunafanyaje hii picha?
Hiyo picha sasa si unatupa.
Hebu shika wewe afu itupe. Unaitupia wapi? Hiyo unatupia wapi sasa?
Tutaichana tu, mimi nitajua kuichana.
Au iweke tu tuitie kwa ndani.
Haina haja.
Itie kwa wewe itie.
Ngoja tu itakuletea soa.
Haiwezi, kwa nani ametuona?
Itakuletea soa. Wewe nenda tu Wewe nenda.
Kwa nani katuona? Wewe itie humu. Wewe si umebakiwa na 10,000?
Haina haja.
Tie humu.
Au si ndio?
Sababu ule ule hawezi jua. Kwani pochi sisi zinafanana bwana? Yaani mtu akufanya eti akwambie tena una pochi yangu. Kwa hiyo unazingatia tena.
Baridi basi. Poa poa.
Poa. Unaenda zako hivi au unabadilisha ruti sasa?
Mimi ndio hivi hivi moja kwa moja niko.
Bwana sikiza nikwambie. Bwana tuko nao bwana. Tuna suti bwana. Hiyo pochi tulikuwa tumedondosha tu kama kipimo tu, ni pochi yetu sisi na tuko wote pale. Tuko tuna shuti tu. Sema nimependa sana mzee wangu. Kwanza umenikumbuka kwamba nimenunua kitu kwako. Alafu nilivyokuambia ni ya kwangu ukaona urahisi kabisa wa kunipa kwamba huyu alinunua kitu kwangu, alinunua koti, acha nimbless. Bwana fresh. Yote ni wewe zingatia ni ya kwako, mimi nimekubless. Nashukuru sana.
Poa poa.
Asante sana. Sema una moyo mzuri sana mzee wangu.
Poa, haina.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Vile vile ndo vile ambavyo tulianza, ndo vile ambavyo tumemaliza. So cha msingi ni wewe kuendelea kuifuatilia Wasafi TV, lakini kuendelea kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii natumia Motown_Sanya. Ni follow pale Instagram, tuendelee kupiga mastori mob. Vile vile kumbuka kwamba Wasafi Bet ndo ambao wamefanikisha hiki ambacho unakiona. Kwa hiyo endelea kubashiri kijanja zaidi. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Vile vile niko na washikaji zangu wanaitwa Chuma TZ, Baba Nahia, Jako, Dereva Ali, alafu kuna Chobi. So vile vile endelea kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Wasafi Media, uendelee kuona vitu tofauti tofauti. So cha kufanya ni nini? Tukutane tena next time. Anaitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Vile vile nikushukuru sana kwa time yako na tukutane tena next time. Au vipi bwana? Abdi Shoes, miguu mikali, anapatikana Kariakoo mjini pale polisi Msimbazi. Unampata Abdi Shoes. Vile vile kachukue viatu vikali kutoka kwa Abdi Shoes. Inakuwa ni unyama vile.
Motown Sanya. Motown Sanya. E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.